Msimu ulioisha timu ya Yanga ilivyokuwa Yanga Princess na ilivyo sasa hivi kuna tofauti kubwa. Msimu uliopita JKT wapinzani wetu wakubwa walikuwa Simba. Ile mechi ya kwanza ilikuwa na sintofahamu ya mechi itachezwa Chamazi au itachezwa Isamuhyo, baadaye kukawa na mechi haikuchezwa na sisi tukapokonywa, tukakosa ushindi, tukapunguzwa alama. Baada ya pale mechi dhidi ya Simba tulifungwa magoli mawili Simba Queens. Lakini ndio timu peke yake baada ya matokeo hayo dhidi ya Simba haikuwahi kupata sare, ilishinda mechi zote. Hawa Yanga tuliwafunga nyumbani na ugenini, sio? Na Yanga wamekuwa na timu dhaifu kwa muda mrefu. Muda mrefu imekuwa ni mbio za Simba na JKT, Simba na JKT. Ukiwaangalia Yanga walivyocheza dhidi ya Simba na walivyocheza leo, wanakuonyesha kwamba at least msimu huu tunaweza ukawategemea kwenye mbio. Unajua kwenye ubingwa ni mbio ndefu. Mara nyingine unategemea kwamba mimi leo nimeteleza, labda Simba akicheza na Yanga basi walau anaweza akasimamishwa. Lakini ilipokuwa msimu uliopita tuliona Yanga hawakutana na Simba wanaburuzwa. Kwa hiyo hata utegemei kwamba inaweza kutokea kitu chochote. This time walivyocheza juzi na walivyocheza leo wanakupa imani kwamba okay, tumeongeza timu ambazo zinaweza zikagombea kikombe. They are good enough, wanaweza kugombea kikombe. Kwa hiyo tuwapongeze uongozi wa Young Africa kwa walau kuunda kikosi ambacho kina sura tofauti, lakini mwalimu pia kwa kuunganisha wachezaji na kucheza mpira ambao una sura tofauti. Vinginevyo kwa ubora wa timu yetu, kama sio strategy nzuri ya mwalimu, tungetoka na ushindi mkubwa kama ambao tuliupata juzi. Juzi tulishinda goli 7, Ally Kamwe akasema tumewaokota watu ambao hawana uwezo. Lakini leo Simba wamecheza nao wamewafunga goli 4 tu. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba wale sawa kuwa walikuwa hawana uwezo tu, lakini pia walicheza na timu ambayo ina uwezo mzuri zaidi. Kwa hiyo nawapongeza sana Young Africans.
Pengine labda mlitumia madhaifu ambayo ingizo la wachezaji wapya ambao wameingia kutokuwa na chemistry na mkaweza kuadhibu ile.
Sasa hiyo ni juu yao wao, kwa sababu usajili unafanyika pamoja timu zote. Kwa hiyo wao walifanya usajili kama tulivyofanya sisi. Swala la chemistry, sio tunakwenda sio pre-season, sio ni hiyo inabaki kwenye klabu husika. Sisi wala haituhusu. Kwa hiyo kama wana chemistry au wana physics ni wao, sio sisi.
Pengine Young Africans walikuwa na mechi ngumu dhidi ya Simba. Hii leo naona kama wamefeli nyinyi na JKT. Pengine unadhani wamefeli wapi?
Kwenye mpira wa wanawake humu, nimesema kwamba imeongezeka Yanga kuonyesha kwamba kuna ugumu. Lakini zilikuwa ni timu mbili tu ambazo zinaweza zikakupa ugumu sana, Yanga na JKT, yani Simba na JKT. Kwa hiyo juzi kweli walikuwa na mechi ngumu, I believe, lakini ni mechi ambayo hata wao wanaona jinsi walivyoianza mechi. Simba wakiwa hawana wachezaji wao wengi ambao wenyewe wanawategemea na wanaona bora kwenye kikosi chao. Kwa hiyo walikuwa na dakika karibia 25 hivi za kuweza, na ndani ya dakika hizo 25 walipata goli hilo moja ambao walikuwa walikwenda nalo mpaka ikaenda wakasawazisha. Wao wangetumia udhaifu ule wangeweza kupata matokeo mazuri zaidi, wasingefika kwenye penalty. Na mtu anaweza kusema wamechoka na nini, lakini hata sisi tulicheza saa 7, jua la saa 7 lilikuwa kali zaidi, wachezaji walichoka, na tumekuja tena tumecheza leo mechi na wao hawakuwa wapinzani dhaifu kama tulivyowazoea, walikuwa wapinzani wazuri, wametupa tabu kwa sababu strategy ya mwalimu ya kuhakikisha watu hawaondoki sana nyuma ilitupa tabu, kwa sababu tuna wachezaji wenye mbio. Kuna Stumai ambaye uwezo wake mkubwa ni anapopata space kubwa nyuma ya mabeki, mbele ya goalkeeper, lakini Yanga uliona hiyo kitu wakaziba. Nimpongeze mwalimu kwa kujua hilo, lakini pia niwapongeze wachezaji wetu kwa sababu sisi tunatumia wachezaji wa ndani tu, wachezaji wazawa tu ambao wanaweza kucheza kumbe dhidi ya wachezaji ambao wanatoka mataifa tofauti tofauti na bado wakapata matokeo mazuri.
Yanga wameanza kuimarika sehemu gani tofauti?